Ni kwamba APR ya Rwanda imetangaza kwamba yenyewe iko kwenye mazungumzo na Meddie Kagere. Lakini mimi kama wakala wake sijui hizo habari. Mimi nimezisikia kwenye vyombo vya habari, nimeona waandishi wa habari wa michezo Rwanda wameposti kwenye mitandao ya huku Rwanda mbalimbali. MK14 mwenyewe nimempigia simu mteja wangu akaniambia hizo habari hajui. Sasa sijui wamepita chochoro wakaenda kuongea labda na viongozi wa Simba, kwa sababu mimi ndo wakala. Mchezaji hawezi kwenda bila ruksa yangu, na mchezaji mwenyewe hawezi kwenda bila yeye kutaka, aweza kasukumwa na timu aende mpaka yeye mwenyewe ameridhia. Hizo habari nimeziona hivyo hivyo, ndugu yangu mwandishi wa habari, kama nao unavyoziona. APR inatangaza kwamba eti iko kwenye mazungumzo na Meddie Kagere, inawaambia mashabiki wake eti muda wote wasubiri Meddie Kagere atakuja kuwa final striker wa kushambulia kwenye timu ya APR. Lakini hizo habari mimi nakanusha, sijui, ni uzushi. Mimi nachukua kama uzushi kwa sababu huwezi kwenda kuongea, labda wanaongea na timu, lakini mimi kama hata wanaongea na timu ya Simba, mimi bila ridhaa yangu hakuna kitu kinachoweza kufanyika. Nakwambia ukweli. Kagere amesaini mwaka mmoja, niliwaambia aliongeza mkataba wake na mkataba wake unaisha mwakani. Lakini viongozi wa Simba mimi bado sijaongea nao, ila nitawapigia baadaye. Sasa hivi niko kwenye kazi yangu kidogo hapa. Lakini najua hawezi kufanya hivyo bila kunitaarifu, sababu hizo ni habari naziona zinasambaa huku Rwanda kwamba Meddie Kagere muda wote anatangazwa kama mchezaji wa APR. Sasa sijui hayo yametokea wapi.